Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram, basi umeshawahi kukutana na taarifa ambayo Zuchu aliweza kuiposti siku ya jana kuwa ametangaza rasmi ameweza kuachana na msanii Diamond Platnumz, na watu wengi sana wametokea kushangaa swala hilo kwa sababu ni swala ambalo liliweza kutokea ghafla na haijajulikana sababu gani ambayo imepelekea msanii Diamond Platnumz kuachana na Zuchu, kwani Zuchu ameweza kuposti ujumbe huo na kuweza kuwashangaza mashabiki, lakini pia alifunguka na kusema kuwa huo ujumbe ambao ameuposti una maana kubwa, kwani yeye pamoja na Diamond waliweza kupanga kuwa waachane kwa kipindi hiki. Sasa kubwa zaidi msanii Nandy ameweza kumtafuta mwanadada Zuchu na kuweza kumpa maneno ya faraja kama mwanamke mwenzake, yani ameweza kumshauri mambo mengi sana sana. Lakini tufahamu kuwa Zuchu pamoja na Nandy ni watu ambao walikuwa na ugomvi mkubwa, yani walikuwa hawapendani, lakini pia ni watu ambao hawajawahi kushirikiana katika kazi zao za sanaa za aina yoyote, na swala hilo liliweza kupelekea watu wengi sana kufikiria labda Zuchu na Nandy ni kitu gani ambacho wanakigombea au wanagombania kitu gani, na labda huenda Zuchu baada ya kusajiliwa katika record label ya WCB amemsababisha Nandy apate competition ya msanii wa kike kutokea record label ya WCB, lakini pia Zuchu amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mziki wake na miziki yake kupitia ukurasa wa YouTube, basi ni miziki ambayo imepata views nyingi sana. Wengi tunafahamu wimbo wake wa Sukari uliweza kupata views milioni 100. Sasa swala hilo likaweza kutufikirisha wazi kuwa huenda mwanadada Nandy alikuwa anamuonea wivu wa kimaendeleo msanii Zuchu, lakini sivyo kawaida. Siku ya leo mwanadada Nandy ameweza kumtafuta Zuchu ili mradi tu aweze kumtia moyo kama mwanamke mwenzie, kwa sababu mambo ambayo yamemkuta yaliwahi kumkuta pia yeye hapo nyuma, kipindi ambacho alikuwa na mume wake Billnass. Tunafahamu pia Nandy aliwahi kupitia changamoto kama hii ya Zuchu hapo nyuma. Aliwahi kuachana na mpenzi wake ambaye ni Billnass mara kadhaa, lakini baadaye kumbe ndiye alikuwa mume wake wa ndoa, na baadaye wakaweza kufunga ndoa na wakafanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja. Sasa Nandy alihitaji kuweza kumtafuta mwanadada Zuchu mradi tu aweze kumtia moyo kwa hichi kipindi chote kigumu ambacho anakipitia. Kuachwa sio jambo dogo bwana, yani unapoachwa mambo mengi sana yanakujia kichwani, na tumeshashuhudia sana kwenye mitandao ya kijamii mara kadhaa. Watu wengi sana mapenzi yanawakosti kwa kiasi kikubwa, wengine wanajiua, wengine wanatumia kujinyonga, yani mambo ni mengi sana ambayo yanatokea katika mahusiano. Sasa Nandy hakutaka liweze kutokea kwa msanii mwenzake ambaye ni Zuchu, na akaamua kuweza kuvuta simu kumtafuta mwanadada Zuchu. Sasa baada ya kumtafuta basi akaweza kuongea naye na kumpa ushauri na kumwambia kuwa asikate tamaa, afocus, arudi nyuma hatua moja na aanze mbele, kwani yeye ni msanii ambaye ana talent kubwa na atafika mbali sana. Kwani mwanadada Nandy ameshashuhudia kipaji cha Zuchu mara kadhaa, basi ameweza kufanya vizuri sana kwenye mziki wake, na hivyo basi anahitajika kuendelea kufocus na mambo yake ya kikazi na achane kabisa na mambo ya kimapenzi kwa sasa hivi, kwa sababu wanaume kama wapo ni wapo tu, na hivyo basi kama alipangiwa kuwa na msanii Diamond Platnumz atakuja kuwa naye, kwani hata yeye ilishawahi kumtokea, walishaachana mara kadhaa na mwanakaka Billnass, lakini baadaye isivyo kawaida wakaweza kufunga ndoa na ndoa ya kanisani kabisa, na sasa hivi wanaishi kwa amani zote. Na hayo ndiyo maneno ambayo Nandy aliweza kuhitaji kumwambia mwanadada Zuchu ili mradi tu asionekane kukata tamaa kwenye maisha.
Lakini pia asije akaumia moyo wake ikampelekea akaweza kufanya kitu kibaya ambacho kikamgharimu maisha au kikamsababisha akaweza kuugua. Sasa Nandy ameonyesha huruma yake kubwa sana kwa mwanadada Zuchu, kwani kitendo ambacho cha kusababisha kuachana, msanii Diamond Platnumz ameweza kumfanyia mambo mabaya sana ambayo hayaelezeki, na hivyo basi Nandy akahitaji kuweza kuongea na Zuchu ili mradi tu kumpooza yeye kama mwanamke mwenzie, na akaacha tofauti zao pembeni ili mradi tu aweze kuongea naye na kumpooza. Wasanii wengi sana wameweza kujitokeza kumtafuta Zuchu, wasanii wenzake wa kike, ili mradi tu waweze kumtia moyo, kwa sababu Zuchu amekuwa moja kati ya dada ambaye alikuwa akimpenda sana msanii Diamond Platnumz. Tofauti na Diamond, alikuwa upendo wake upo, lakini haijajulikana ni sababu gani ambayo imepelekea akaweza kumuumiza mwanadada Zuchu. Penzi la Diamond pamoja na Zuchu hakuna aliyetegemea kwamba lingeweza kuvunjika kama hivi kirahisi, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, lakini Zuchu alikuwa moja kati ya wanawake ambao wakisifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mwanamke shupavu, kwa sababu ameweza kumcontrol msanii Diamond Platnumz. Diamond hajawahi kutulia kabisa hapo nyuma. Wengi tunafahamu pia kipindi yupo na Zari the Boss Lady aliwahi kuchepuka na mwanadada Hamisa Mobetto, na baadaye Zari alipofahamu basi ikaweza kupelekea na Zari na yeye kumlipizia kwa kuchepuka na Peter Square. Sasa hilo ni swala ambalo msanii Diamond analo, na ni udhaifu wa wanaume wengi sana. Tofauti unaweza ukasema Diamond labda ni msanii na ndiyo maana mambo yake yanakuwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanaume wengi sana wamekuwa na hicho kitabia cha kuwa na michepuko nje ya wapenzi wao au nje ya ndoa zao. Sasa haijajulikana mpaka sasa hivi ni nani ambaye aliweza kuchepuka na msanii Diamond Platnumz na kusababisha mwanadada Zuchu kuweza kushindwa kabisa kuendelea kuvumilia katika penzi hilo na kuanika wazi kuwa wameweza kuachana na hamuhitaji tena msanii Diamond Platnumz. Na Diamond hajaweza kujibu swala lolote lile baada tu ya Zuchu kuposti ujumbe siku ya jana, na yeye aliuchukua ule ujumbe kama ulivyo na akaenda kuuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha kuwa ameridhika kabisa na swala ambalo Zuchu ameweza kulifanya. Lakini mashabiki wengi sana wamekuwa wakisema labda huenda Zuchu pamoja na Diamond kuna ngoma wanahitaji kuitoa, na hivyo basi ni kiki ambayo wanaitaka kuifanya au wanataka kuwafanya watu waweze kupay attention, ili mradi tu ngoma yao hiyo ambayo itakwenda kutoka basi iweze kusikilizwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu baada ya kuposti ule ujumbe alisema mashabiki wasishangae sana watakapoona kuna project ambayo ataifanya na msanii Diamond licha ya kuachana kwao, basi project nyingi sana ambazo wataenda kuzifanya hapo mbeleni. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Nandy kuweza kumtafuta kwenye simu mwanadada Zuchu na kuweza kumtuliza na kumtia moyo kuwa avumilie, na kama alipangiwa msanii Diamond atakuwa mume wake, basi hilo swala halitaweza kupingika, atakuwa tu mume wake, kwani na yeye alifikiri Billnass ni mwanaume wa kurukaruka, lakini kwa sasa hivi tayari amekwisha kuwa mume wake halali na anamiliki yeye peke yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.